Hiyo ni Ahero ya kule Kisumu, sio? Sio Ahero ya Nakuru, sio Ahero ya Bahati. Hapa mko one term? Hebu nione watu wa one term hapa, one term. Kumbe hawa jamaa walitudanganya bana. Ahero ya Nakuru ni one, Bahati ni one. Tuko pamoja jamani? Mko tayari tupeleke Kasongo nyumbani? Sisi tumeanza mikutano yetu pahala panaitwa Heshima, na tumesema ili Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili kitambulisho cha Kenya kipate heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Ili turekebishe mambo ya elimu katika taifa letu, lazima Kasongo aende wapi? Mko tayari tupeleke nyumbani? Hiyo ndio jambo sisi tumeamua na tunatembea pamoja. Lakini sababu nimeona wanahabari hapa, nataka niongezee yale Mheshimiwa Kalonzo amesema. Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition, anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, viti vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vitu vidogo vidogo, hiyo mabaya election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa. Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli? Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia our two irreducible minimums. Tuwataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume, tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatuunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa wa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuotu tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko tukashinda uchaguzi, tukaunda serikali. Twataka mtupe huyu Riggy G, tunaenda na yeye mpaka Nyeri vile tutembea na Kibaki. Tuunde serikali, tupeleke Kasongo wapi? Mtashikilia kiongozi wenu Riggy G? Tutembee naye vile Kibaki na Wamalwa walitembea. Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru coke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Asante. Ahero hoi. Kwa sababu tuko na mkutano ingine kubwa maili 10, alafu Kambazi, alafu Subukia, then Nyahururu. Wao viongozi nitawajulisha, you just wave, tutaenda kuzungumza mbele. Unasimama hapo kwa jukwaa, una wave, unapigiwa makofi. Mheshimiwa Mejja Donk, mjumbe wa Embakasi Central, pigieni makofi. Senator Kio Wambua, Senator wa Kitui, pigieni makofi. Mheshimiwa James Mwangi Gakuya, Mheshimiwa wa Embakasi North, makofi. Senator Joe Nyutu wa kule Murang'a, pigieni makofi. Mheshimiwa John Kaguchia, Mheshimiwa wa Mukurweini kule Nyeri, pigieni makofi.
Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo huko Murang'a, pigeni makofi. The Honorable Gitonga Mukunji, MP wa Manyatta pale Embu, pigieni makofi. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa East African Legislative Assembly, pigieni makofi. The Honorable Kamande Mwafrika, the MP for Roysambu jijini Nairobi. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, Nyandarua. The Honorable Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North pale Nairobi. The Honorable Millicent Omanga kutoka pale jijini Nairobi. The Honorable Nzambia Engineer kutoka pale Kilome. The Honorable Mwago, the MP for Starehe. The Honorable Kimilu, the MP for Kaiti. The Honorable Susan Kiamba, the MP for Makueni. The Honorable Mboi, the MP for Kathiani. The Speaker of the Nyeri County Assembly, the Mheshimiwa Gichohi. The Speaker for the Makueni County Assembly, Douglas Mbilu. Tuko pia na mpango mpangoni, Victor Munyaka, the former MP for pale Machakos Town. Tuko na Ndegwa Njiru, wakili wetu. Patia microphone hapo. Atoinera karwimbo gokombo. Tutingĩinĩra Kasongo nĩguo.
Nĩguo andũ a Ahero mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mwakena nĩ kuona atongoria aya, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũgama na Riggy G? Inyuĩ nĩ mũtuĩte atĩ Riggy G nĩwe mũtongoria wa gũkũ gwitũ kĩrĩma. Wapi nduru ya Riggy G? Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, Gatungu.